Wilaya ya Serengeti ni moja ya wilaya kati ya wilaya sita za mkoa wa Mara, ambapo ilianzishwa mwaka 1974 baada ya kuigawanya wilaya hii kutoka kwa wilaya mama, wilaya ya Bunda. Wilaya hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 10,373, ambapo eneo la hifadhi ni kilomita za mraba 9,714, huku kilimo, makazi na ufugaji ikiwa ni kilomita za mraba 659. Serengeti ni moja ya wilaya hapa mkoani Mara ambayo imebarikiwa kuwa na makabila mengi ambayo yote yana tamaduni tofauti. Lakini makabila makubwa katika wilaya hii ya Serengeti ni pamoja na kabila la Wakurya ambalo pia linapatikana katika wilaya ya Tarime na nchi jirani ya Kenya. Makabila mengine ni pamoja na kabila la Waikoma, Wanata, Wangoreme, Waisenye na kabila la Watatoga. Pamoja na wilaya hii kuwa na sifa kubwa duniani na kubahatika kutembelewa na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, lakini katika kipindi cha miaka 45 wilaya hii haikufanikiwa kuwa na hospitali ya serikali ya wilaya, na badala yake wananchi wa wilaya hii walipata huduma za afya katika hospitali ya Mwalimu Nyerere DDH inayomilikiwa na kanisa la Mennonite Tanzania, na wengine katika hospitali ya Rufaa ya Musoma mkoani Mara, zaidi ya kilomita 150 kutoka wilaya ya Serengeti.
Tulikuwa na shida sana juu ya hospitali ya wilaya. Hospitali tulionayo ni hospitali ya binafsi.
Hadhi ya wilaya ya Serengeti ni kubwa kitaifa na kimataifa kutokana na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2016, ambapo anaeleza athari za kukosekana kwa hospitali ya wilaya na hatua alizochukua katika kuhakikisha wilaya hii inakuwa na hospitali yake.
Wakati inaanzishwa wilaya ilikuwa haina hospitali ya wilaya, na hata hivyo wananchi walikuwa wachache sana wakati huo. Kwa hiyo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwaomba shirika la dini la Mennonite kujenga hospitali hapa ambayo inaitwa Nyerere DDH, ambayo hospitali hiyo ndio inatoa huduma, ilikuwa inatoa huduma kipindi chote hicho kwa wananchi wa wilaya Serengeti. Na mimi nichukue nafasi hii kwa shukuru sana kanisa la Mennonite kwa kujenga hospitali na kutoa huduma kwa wananchi wa wilaya Serengeti. Wametusaidia sana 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 sana. Serikali ikaleta fedha kwa ajili ya uanzishwaji wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kwenye bajeti ya 2009 2010 tulipata fedha kwa ajili ya kuanzisha hospitali yetu ya wilaya kiasi cha bilioni 1 milioni 800. Kwa hiyo akatafuta mkandarasi akaanza ujenzi wa hospitali. Kwa sababu ya mambo mengi ya kibajeti 2013 14 14 15 fedha zikawa haziji. Kwa hiyo baada ya hapo hospitali ikawa imekaa baada ya kufika kwenye hatua ya lenta na kuna majengo mengine yalikuwa yameezekwa. Kwa hiyo ikawa fedha haziji, kwa hiyo hospitali ikasimama. Tukasema ni lazima sasa tutafute mbinu na ubunifu mbalimbali ili hospitali iweze kuendelea. Tukakubaliana kimsingi kwamba tuanze kutafuta fedha kwa ajili ya ile hospitali. Lakini kaanzisha kauli mbiu ya jenga hospitali ya wilaya Serengeti kwa 1000, ambayo kwa kweli nataka nikwambie imeitikiwa vizuri sana na wananchi wa Serengeti, na mimi nawapongeza. Wamechangia wenyewe shilingi 1000 tu kwenye ile hospitali, lakini wale ambao wana uwezo mkubwa wa ng'ombe, mbuzi na vifaa vingi walitusaidia. Kwa hiyo nawashukuru na kuwapongeza sana. Nini maana yake? Maana yake nilitaka kila mwananchi wa Serengeti achangie 1000 ili akifika kutibiwa kwenye ile hospitali, yani atembee kifua mbele aone 1000 yake imefanya kitu gani.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya Serengeti wanasema furaha yao kubwa ni kuona wananchi wa wilaya hii wanakwenda kupata huduma za afya zilizo bora, ikiwa pamoja na kupunguza vifo ambavyo vilikuwa vikisababishwa na kutokuwepo kwa hospitali hiyo, lakini pia umbali wa kupatikana kwa huduma za afya.
Kuwa na hospitali ya wilaya kunanifurahisha mno, na wananchi wa Serengeti wanafurahi sana kama hospitali yao itakuwa imekamilika. Kwa miaka mingi hatukuwa na hospitali mpaka hapo Mwalimu Nyerere alipoliomba kanisa la Mennonite likajenga hospitali na ikaingia ubia na serikali. Kwa hivyo serikali inatoa pesa na kanisa likawa linaisimamia. Lakini kwetu sisi tuliona kwamba kuna umuhimu kama halmashauri au kama serikali kuwa na hospitali yetu ambayo itahudumiwa na serikali, iwahudumia wananchi wake. Na Serengeti ni jina kubwa, na hata tulipokuwa tunataka kuchora ramani tulipata nafasi ya kuongea na Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete juu ya umuhimu wa kujenga hospitali yetu ya wilaya. Tukamwonyesha ramani tuliyokuwa nayo, akaikataa. Akasema kwamba tafuta ramani ya kisasa kabisa ambayo hata kama ni mgeni, maana wilaya yetu kwa usiku mmoja tunalaza wageni zaidi ya 100. Kwa hivyo kwa mazingira kama hayo tunatakiwa tuwe na chombo ambacho hata mgeni wa nje akienda pale anahudumiwa vizuri.
Tumefurahia sana ujenzi wa hospitali hii na tunaongeza jitihada na bidii kubwa ili tuhakikishe kwamba tumeikamilisha hospitali yetu. Sababu kubwa ambazo zinatusababisha sisi kuwa na jitihada na kufurahia ni pale ambapo tulikuwa na hospitali ambayo sio ya serikali, ni ya binafsi. Kwa hiyo kulikuwa tunatokea shida ambazo sisi tulikuwa tunaweza kuzishindwa kutimiza majukumu yetu kwa sababu hatukuwa na mamlaka na hospitali ile kama halmashauri. Vilikuwa vikitokea hata wakina mama wengine wanapata shida ya kutopata huduma vizuri kwa sababu ni hospitali ya biashara, na hatuna kibali hata cha kuomba kwamba tunaomba watu wahudumiwe kwa sababu ni hospitali ya biashara, ni ya watu binafsi na sio ya serikali. Lakini la pili, tumeamua na tumejidhatiti kabisa kuhakikisha tunakamilisha hospitali yetu ya wilaya.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuona sisi wanawake wa wilaya ya Serengeti na kutuchangia milioni 400 katika hospitali yetu ya wilaya ambayo inaendelea katika ujenzi kwa usimamizi wa mkuu wa wilaya na kamati ya ujenzi ambayo imeundwa katika halmashauri yetu ya wilaya. Mimi binafsi kwa niaba ya wanawake wa wilaya ya Serengeti ninampongeza kwa jukumu alilolichukua kutusaidia sisi wanawake. Wakati tulikuwa tunaenda kujifungua tulikuwa tunapata adha kubwa sana. Tulikuwa tuna changamoto kubwa, hospitali ya wilaya tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tunashukuru tumepata hospitali ya wilaya. Hii wilaya yetu ni ya kiutalii. Kwa hiyo kukamilika kwa ile hospitali ya hospitali yetu ya wilaya itakuwa ni hospitali ambayo itasaidia hata watalii wetu wanaokuja hapa wilayani kwetu wanapopata matatizo wanaweza kuhudumiwa pale kuliko kusafirishwa kwenda nje. Lakini wakihudumiwa pale tayari ni heshima kwa taifa letu na wilaya kwa ujumla, kwa sababu sisi ndo tunaeleza utalii zaidi.
Ni matarajio yetu katika bajeti ya 19/20 itakapokuwa imeidhinishwa kuanzia mwezi wa 7, huduma zingine zote ambazo zinakusudiwa kufanyika katika hospitali ya wilaya zitatolewa katika hospitali yetu ya wilaya. Na ikumbukwe wilaya ya Serengeti katika kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti ziko hoteli na camps nyingi sana, zaidi ya camps 90. Lakini pia kuna maeneo mengine katika hifadhi ya Serengeti kuna hoteli, kuna makampuni mbalimbali ya kiutalii pia yanafanya kazi zake, ambako tunakutana na wageni watalii wanakuja katika maeneo. Na kama ilivyo kawaida, binadamu leo mzima, kesho mgonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wako hulazimika kusafirishwa nje ya nchi kwa dharura, kwa sababu umbali wa kutoka Serengeti kwenda nchi jirani ya Kenya, hasa Nairobi, inakuwa ni rahisi kuliko kuwapeleka katika hospitali Dar es Salaam na sehemu zingine.
Anthony Mayunga ni mkazi wa wilaya Serengeti, lakini pia ni mwandishi wa habari wa kampuni ya Mwananchi, na hapa anaeleza adha iliyokuwepo kwa wananchi wa wilaya hii hasa kwa kukosekana kwa hospitali ya wilaya katika kipindi cha miaka 45.
Kulikuwa ni tatizo kubwa kwa wilaya hii, na hasa utoaji wa huduma za afya kwa watu wa ndani na watu wa nje. Ukizingatia ile hospitali iliyopo sasa ya Nyerere DDH ni hospitali ya kanisa, Ambayo serikali inafanya kazi kwa sehemu ndogo kama Mbia, lakini mambo makubwa yako chini ya kanisa. Pale huduma nyingi ambazo serikali inazungumza kama wazee watapata huduma bure, watoto chini ya miaka 5. Kwa unakuta pale kuna taratibu nyingine ambazo zinakinzana na taratibu ambazo serikali imekuwa ikizungumza. Kwa hiyo watu wengi wanabaki kulalamika. Hivi kujengwa kwa hospitali ya wilaya ambayo itakuwa chini ya serikali yenyewe ni fursa nzuri na itakuja kutatua matatizo makubwa ambayo sasa ndio inajibu matatizo yote ambayo yamekuwa yakijitokeza katika utoaji wa huduma kwenye hospitali hii ya Nyerere DDH. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa hospitali hii na serikali ikaweka nguvu yake kama ambavyo inatutangazia kwamba inanunua madawa ya kutosha na kila kitu kwa wakati, huduma zitaboreka na wananchi wa Serengeti watapata huduma nzuri. Kwa hiyo watakuwa na chaguo pia. Anayetaka kwenda Nyerere DDH anayo fursa, na anayetaka kwenda hospitali ya wilaya atakuwa na fursa kuliko ilivyokuwa sasa mtu anakosa fursa ya chaguo aende wapi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti Mhandisi Juma Hamsini anasema halmashauri yake imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuboresha miundombinu ya afya zikiwemo nyumba za watumishi, huku akisema kuwepo kwa hospitali ya wilaya kutasaidia kutoa huduma bora kwa wananchi, lakini pia hospitali hiyo itakuwa chanzo cha mapato kwa halmashauri hiyo.
Wanne ambao Sasa hivi tuna vituo vya kutolea huduma zaidi ya 47 vikiwemo vituo vya afya 7, tuna hospitali ya wilaya na pia tuna zahanati karibu kila kijiji. Hata kama kijiji unakikuta hakina zahanati ambayo imeanza kutoa huduma, lakini jengo la zahanati limefika. Kwa mfano ukienda kwenye kata, kwenye kijiji cha Magange kuna zahanati pale, jengo lipo, linahitaji umaliziaji mdogo ili huduma zianze. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa kwa kipindi kifupi, na sisi wilaya yetu katika kunufaika kwa vituo vya afya kati ya vile 408 sisi tulipata fedha kwenye kituo chetu cha afya Nata ambacho kitakuwa na huduma ya x-ray, kutakuwa na huduma ya upasuaji, chumba cha maiti, maabara ya kisasa, wodi ya watoto, specific wodi ya watoto ambayo ni ya kisasa kabisa, ambayo kama unaweza kwenda kwenye hospitali za kulipia. Lakini haitoshi, tumeongeza nyumba ya watumishi ya 6 in 1. Utajiona hapo katika upande wa afya, hata upatikanaji wa madawa tumeongeza kutoka asilimia 83 mpaka asilimia 87 mpaka ilipofika Desemba mwaka jana. Kwa hiyo utaona kabisa tulivyopiga hatua kwenye sekta ya afya. Lakini kikubwa mno ni hospitali yetu ya wilaya ambayo ni kati ya hospitali 67 nchini zilizopewa kipaumbele na serikali hii ya awamu ya 5. Sisi tulikuwa kwenye hatua nzuri kwa sababu tayari tulikuwa na maboma yale mengine yalikuwa yanahitaji kuwezekwa, mengine yalikuwa yanahitaji finishing, ambayo kamati yetu kupitia mkuu wa wilaya ilifanya kazi yake, wamefanya vizuri, na sisi fedha ambazo tumezipata za Mheshimiwa Rais na sisi kama halmashauri tumeongeza pale milioni 100. Kwa hiyo utaona saizi ile kamati nzima ya afya ambayo CHMT tayari imeshahamia kwenye jengo la hospitali yetu mpya. Lakini pia tumekaribisha NGOs ambazo ziko kwetu kwenye wilaya yetu kama AMREF, watu wa TACAIDS pamoja na watu wetu wa GIZ. Tumewaambia wakapewa ofisi kule, wahamie kule ili angalau majengo yaendelee kutumika, kwa sababu kuna ofisi nyingi, kuna vyumba vingi, kuna stores za kutosha. Kwa hiyo tunasema kuwepo kwa hospitali mpya ya wilaya kwanza itaongeza vituo vyetu vya kutolea huduma na itapunguza rufaa zinazokwenda Musoma pamoja na Mwanza. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo tutapunguza matumizi ya rasilimali fedha kwa ajili ya mafuta, magari na watumishi. Lakini pia hospitali saizi ni chanzo cha mapato, kwa sababu kuna kitu tunaita cost sharing, kwamba mwananchi anakuja aidha ana bima ya afya ya kawaida au bima ya afya ile ya jamii iliyoboreshwa au makundi ya wazee na watu ambao watalipa moja kwa moja. Kwa hiyo utaona iko ni sehemu ya chanzo cha mapato ya halmashauri, na chanzo hiki kitakuwa cha kudumu mpaka siku labda dunia itakuwa imefika mwisho.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo anasema kwa sasa halmashauri hiyo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo mbalimbali, na hii ni kutokana na mikakati iliyojiwekea na watumishi wa halmashauri hiyo.
Mkutano wangu wa kwanza na watumishi niliwauliza maswali matatu.
La kwanza, kwa nini wilaya kama hii ya utalii haina hata website? Wilaya hii haina kituo cha redio ili kuwapasha habari wananchi. Lakini mwishoni nikawaambia my vision 2020 mji wetu wa Mugumu uwe halmashauri ya mji kama haitakuwa manispaa. Sasa ili uwe manispaa au halmashauri ya mji kuna sifa za msingi. Kwanza, ukusanyaji wa mapato katika eneo la mji, lakini pili, upimaji wa viwanja ambao katika vitongoji vyetu vyote, kata zote zilizoko mjini wana upimaji shirikishi wa viwanja kuboresha makazi holela. Tatu, tulikuwa hatuna hata kipande cha rami cha barabara. Sasa hivi tuna rami kilomita 3 na umeona mkandarasi yuko site anaongeza kilomita 1.3. Haya ni maendeleo. Lakini wilaya yetu ilikuwa haina taa moja hata moja ya barabara, taa za barabarani, lakini leo ukipita unakuta taa za barabarani. Ndiyo vision sasa uitengenezee michakato jinsi gani unaweza kufika kwenye ile ndoto yako ya kuwa mji. Sasa huwezi kuwa mamlaka ya mji au manispaa halafu huna huduma za afya zilizoboreka. Kwa hiyo tukasema lazima hospitali yetu iishe, na hiyo haitoshelezi kwamba hospitali yetu sisi mji wetu wa Mugumu tunatembelewa na watalii wa kimataifa. Ukisikia viongozi wastaafu na waliopo madarakani wa nchi kubwa ikiwepo Marekani wanatembelea Tanzania, basi wao usingizi wao na starehe yao inapatikana wilaya Serengeti. Ndio wilaya pekee yenye hoteli yenye nyota 7. Sasa tunasema kwamba kama tunategemea wageni wenye hadhi hiyo, kwa nini tusiwe na hospitali yenye hadhi inayofanana na hao wageni?
Katika makala hii nimeongea na wananchi wa wilaya ya Serengeti. Wameonyesha furaha yao kukamilika kwa hospitali ya wilaya, hatua ambayo wanasema itawasaidia hasa katika matibabu watakayokuwa wakipata.
Hii hospitali ni ya kwetu sisi. Tunakuwa na kampeni ya kujenga hospitali kwa shilingi 1000. Mimi mwenyewe nimechangia, nimekuwa sehemu ya kuweza kuchangia ujenzi huu wa hospitali kwa jenga hospitali na kwa shilingi 1000. Kwa ukiangalia kabisa kwamba imegusa wananchi wa Serengeti kwa ukaribu zaidi, na tayari wataichukulia kwamba ni sehemu, ni kitu cha kwao. Kwa maana hiyo kwamba hata kwenda pale tutakwenda kuhudumiwa kwa namna ya pekee, kwa sababu ni sehemu, ni kitu chetu ambacho sisi wenyewe tumeweza kukichangia kwa ajili ya kuweza kukianzisha.
Itakuwa ni nafuu hata kwa mfano tunapopata shida usiku watoto wameugua, itakuwa ni nafuu sana.
Na tunamshukuru Mheshimiwa DC, alikuja na usemi mmoja, jenga hospitali kwa shilingi 1000. Na mimi ule usemi niliupokea kabisa kwa moyo mweupe, na mimi pia nilichangia. Na alikuja kutuita wafanyabiashara sokoni, nasi tulitoa, ni machinga, lakini nasi tukatoa kile tulicho nacho. Ni kweli nashukuru hospitali sasa hizi zinaendelea vizuri kwa sehemu kama imekamilika kila sehemu. Na kitu kingine ambacho naweza kujivunia mimi kama mimi katika hospitali yetu hii hospitali ni ya kwetu, ya kwetu sisi wananchi.
Wanasema ukipewa shukuru. Na hapa mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu anatoa pongezi kwa wadau mbalimbali waliosaidia hadi kufika hapo kwa hospitali ya wilaya ya Serengeti, akiwemo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Kassim Majaliwa, huku wadau wengine wa maendeleo walioombwa wakikumbushwa kusaidia pindi watakapoona wana uwezo wa kufanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu naye alipofika kwenye wilaya yetu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, tulimpeleka kwenye ile hospitali, aliiangalia, aliitembelea yote, na pale pale kwenye ile hospitali alitufanyia harambee ambayo yeye mwenyewe alitupa milioni 10. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Engineer Nyantori ambaye anatujengea daraja la Mto Mara, naye alitupa milioni 10, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walituchangia, akiwepo mwenyekiti wa CCM wa mkoa namba 3 ambaye yeye aliahidi mifuko 400 ya simenti, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mheshimiwa mbunge alichangia milioni 5, mwenyekiti wa halmashauri alichangia milioni 2. Kwa hiyo tukapata nguvu ya kuendelea. Lakini katika changia hospitali kwa 1000 tulipata michango mbalimbali. Tulipata mchango kutoka kwa mkurugenzi wa TANAPA, ndugu yangu Kijazi, kutokana na ule ujirani mwema wa sisi na hifadhi, alituchangia milioni 50. Lakini tuna WMA yetu hapa ambayo inashirikisha vijiji 5, nao alituchangia milioni 100.
Halmashauri ya wilaya Serengeti ambao ndio wenye hospitali wao walichangia milioni 80, lakini pia tulipata mchango kutoka kwa ndugu yetu Kaaya ambaye ni mkurugenzi wa AICC Arusha, alichangia milioni 5. Kwa hiyo nasema na wadau wote ambao wamechanga, siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini walichanga fedha hizo. Lakini tulijitahidi kupeleka barua katika maeneo mbalimbali ili waweze kutusaidia. Tulifika mpaka kwa tulimpelekea mzee Bakhresa barua ya mchango wa hospitali yetu. Tulikwenda kwa ndugu Subash Patel ili atuchangie. Tulikwenda kwa mzee Reginald Mengi ili atuchangie. Tulikwenda kwa mkurugenzi wa benki ya Post. Tulikwenda kwa watu wengi ili waweze kutuchangia.
Hii ni hatua ya kwanza kwa wananchi wa wilaya Serengeti kuhakikisha wanapata huduma za afya zilizo bora, lakini pia zilizo karibu. Mimi ni Augustine Mgendi, mwandaaji wa makala hii.